Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumamosi, juma la pili, kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Ikiwa leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3 hadi ya 16 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ile ya 16 aya ya 15 hadi ya 18. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji, leo ningependa tuongozwe na ujumbe usemao kuenenda katika upya wa maisha. Ujumbe huu ni mahususi kabisa katika kuadhimisha sikukuu hii ya leo. Tujiulize basi, mtakatifu au kuongoka kwa Mtakatifu Paulo kulikuwa ni kwa namna gani, na huyu Mtakatifu Paulo ni nani? Mtakatifu Paulo alizaliwa mji wa Tarso, Silisia, nchini Uturuki kwa sasa. Wazazi wake walikuwa Wayahudi wa kabila la Benyamini. Alikuwa Myahudi kwa kuzaliwa na alijifunza Torati na taratibu za dini ya Kiyahudi kupitia kwa mwalimu hodari Gamalieli. Baada ya kupata mafundisho ya Kiyahudi, Mtakatifu Paulo ambaye kwa wakati huo kabla ya kuongoka alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa na ari kubwa ya Kifarisayo na dini ya Kiyahudi kiasi ambacho mwanzoni alishiriki kuwatesa Wakristo na kulitesa kanisa. Alikuwa akipewa kibali kuwasaka, kuwakamata na kuwafikisha mahakamani kwa hukumu Wakristo. Katika kipindi hiki Wakristo wengi walifungwa na wengine kuuawa, na ilikuwa katika kutekeleza haya alishuhudia kupigwa kwa mawe na kuuawa kwa shahidi wa kwanza Mtakatifu Stefano. Kristo mwenyewe alimtokea akiwa njiani kuelekea Dameski kwa ajili ya kutekeleza madhulumu ya kuwakamata Wakristo na kuwapeleka Yerusalemu kwa ajili ya kuhukumiwa na kuuawa. Baada ya kutokewa na Kristo njiani katika mwanga mkali uliomtia upofu, Sauli alipohoji, Kristo alijibu, "Mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe." Maneno haya tunayapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 aya ya 5. Kupitia mtumishi wake Anania, Mungu alimponya Sauli, naye aligeuka kutoka kushika dini ya Kiyahudi na kuitikia wito wa kuwa chombo kiteule na kutangaza kwa nguvu zote Injili ya Kristo katika ufalme wote wa Kirumi. Paulo alihubiri na kufanya kazi za kimisionari bila kuchoka na aliandika nyaraka 13 akihimiza umoja wa Wakristo kama nyaraka zake zinavyoonyesha waziwazi katika Agano Jipya. Yako mambo makuu mawili kujifunza katika sikukuu hii ya leo. Jambo la kwanza ni uongofu. Ndugu wapendwa, kama tulivyosikia katika historia fupi ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, baada ya kukutana au baada ya kutokewa na Yesu, Mtakatifu Paulo aliongoka na kuacha mwenendo usiofaa na kuanza mwenendo mpya wa maisha ya Kikristo kwa kumhubiri Kristo bila kuchoka na hata kuandika nyaraka mbalimbali za mafundisho juu ya Ukristo. Mimi na wewe kwa kupitia sakramenti ya ubatizo tuliyopokea tulifanywa kuwa Wakristo. Na swali la kujiuliza, je, baada ya kupokea sakramenti ya ubatizo bado tunaishi na kushika kiaminifu ahadi za sakramenti ya ubatizo tulizoweka? Mara kwa mara tunakutana na Yesu katika maisha yetu ya kila siku kupitia neno lake na hasa kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Je, kukutana kwetu na Yesu kumetusaidia kuweza kubadilisha mwenendo wa maisha yetu na kuishi maisha ya ushuhuda wa kumshuhudia Kristo? Yamkini tunaweza tusimshuhudie Kristo kama alivyofanya Mtakatifu Paulo Mtume kwa mafundisho yake na nyaraka zake. Sisi tujiulize katika nafsi zetu, tunamshuhudiaje Kristo kwa wengine? Tunamshuhudiaje Kristo kwa watu na jamii inayotuzunguka? Katika familia zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu za kila siku, katika jumuiya zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Je, maneno na matendo yetu yanamshuhudia na kumtangaza Kristo? Mahusiano yetu na watu na jamii inayotuzunguka yakoje? Je, tunamtangaza Kristo kwao na kuwapa faraja na matumaini, au tunawatesa na kuwaumiza na hata kuwaua kwa ndimi zetu kama alivyofanya Mtakatifu Paulo hapo awali kabla ya kuongoka? Jambo la pili, ndugu zangu, ni wajibu tulionao kila mmoja wetu. Wajibu huu, ndugu zangu, tunaupata katika sehemu ya Injili tuliyoisikia leo kutoka kwa mwinjili Marko. Kupitia sakramenti zake, Yesu anatuandaa nasi pia na kututuma kwenda kuihubiri Injili kwa watu wote, maana habari njema ni kwa ajili ya watu wote na sio watu wachache. Kupitia sakramenti ya ubatizo, sisi waamini tuliunganishwa na Yesu katika kifo na ufufuko wake. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Hivyo nasi pia tuna wajibu wa kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo yetu na kuwa chachu ya kueneza imani kwa wengine, ili nao pia wabadili maisha yao na kumfuata Kristo kwa maneno na matendo yao. Hapo awali nilisema leo tuongozwe na ujumbe usemao kuenenda katika upya wa maisha. Upya huu wa maisha, ndugu zangu, kama tulivyokwisha kuusikia, ndio ulikuwa mwelekeo na mwenendo wa maisha ya Mtakatifu Paulo Mtume mara tu baada ya kuongoka. Ndugu wapendwa, mwaliko huu unatualika nasi pia ambao tumepata bahati ya kumfahamu Kristo kupitia mafundisho mbalimbali na tumepata bahati ya kukaa na kukutana na Kristo kupitia sakramenti zake, kuwa na mwenendo mpya katika maisha, yaani maisha ya ushuhuda, tukimtangaza Kristo kwa maneno na matendo yetu, tukiwa pamoja na Kristo, yeye ndani yetu nasi tukiwa ndani yake na pamoja naye, maisha yetu daima yajae ushuhuda wa imani yetu na kuwavuta wengine kwa Kristo. Tuko kwenye kipindi au mwaka wa jubilei ya miaka 2025 ya imani, na moja ya alama katika nembo ya jubilei ni msalaba. Alama hii ya msalaba wa Kristo ni matumaini ambayo hayawezi kuondoshwa kamwe, kwa sababu tunauhitaji daima msalaba wa Kristo, hasa katika nyakati ngumu za maisha yetu. Tuombe neema ya Mungu ili iweze kutusaidia katika maisha yetu, nasi pia tuweze kuiga mfano wa Mtakatifu Paulo Mtume, ili tuweze kutoa maisha yetu kwa kutangaza habari njema ya neno la Mungu kwa wengine kwa maneno na matendo, na kuunganika na Yesu katika sakramenti zake na hasa sakramenti ya Ekaristi, atuwezeshe kufanya mabadiliko chanya Katika maisha yetu na kuyafanya maisha yetu yawe ushuhuda wa kumtangaza Yesu kwa wengine na chachu ya kuwasaidia wengine pia waongoke na kumfuasa Yesu kiaminifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!